Ya saizi jamani, tunaendelea na sehemu yetu ya nne. Jamani, tusisahau kwenda YouTube, inakuwa ndefu kidogo, huku zinakuwa ni kama fupi. Kwa hiyo jamani, tuvumiliane, tusisahau kulike pamoja na kushare. Pale tulipoishia, bidada baada ya kwenda hospitali na wifi yake akilia akimuomba aweze kumsaidia ikiwezekana. Sasa mwanadada akawa ajui ni kipi cha kufanya, na mwisho wa siku akaamua kuondoka, akamwambia wifi yangu, ngoja nikajifikirie, nitarudi tena. Sasa anapotoka mlangoni akapishana na mama yake na mama mkwe wake. Mama mkwe akamtolea jicho baya na kumfyonza. Bidada akawa ameondoka, ajui ni kipi cha kufanya. Kwa hiyo baada ya kufika nyumbani akampigia simu mama yake mzazi na kumwelezea matatizo ambayo yanatokea na kumwambia mama, mimi niko tayari kumsaidia wifi yangu, niko tayari kutoa figo, huenda jambo hili likamfanya mume wangu aweze kurudi ndani ya ndoa, pia hata familia ya mume wangu iweze kuniamini na kujua kama mimi nina mapenzi ya kweli na kijana wao, wala sikuwa naye kwa ajili ya kumtamani au kutokana na maisha yao kuwa mazuri. Mama anasema mama yangu kiukweli alikataa na kuniambia nisije nikaja kujaribu kufanya huo upumbavu wa kujaribu kutoa figo kwa sababu ni hatari kwa afya, pia inaweza ikatokea ikashindikana nikapoteza uhai, au naweza nikatoa figo lakini nikapatwa na matatizo nikaanza na mimi kuishi kama mtu ambaye mwenye ulemavu. Kwa hiyo baada ya mama kuniambia hayo maneno nikabaki sijui cha kufanya ni kipi, na mwisho wa siku nikaamua mimi kama mimi kuamua kwenda kutoa figo. Kwa hiyo nikatoka mpaka nyumbani na kwenda mpaka hospitali nikamkuta mama mkwe pamoja.